Habari kubwa kwa leo kwa upande wa michezo ni kuhusiana na issue ya Dulla Makabila kubadilisha timu kutoka Yanga kwenda Simba, na issue imefanyika Wasafi pale. Haji Manara alienda naye akamkabidhi jezi ya Simba, lakini pia akamwapisha. Na mimi nikasema hili jambo haliwezi kupita hivi, kwa sababu yule alikuwa ni mwanachama wa Yanga, hata kama sio mwanachama ni shabiki wa Yanga. Pia kuna mashabiki wa Yanga kindakindaki, wao wanasemaje? Kama Haji Manara akaenda kwenye media, basi na sisi tulete kwenye media, au vipi ndugu yangu Kindoki?
Kwanza ni kurekebisha hapo, yule hakuwa mwanachama wala shabiki wa Yanga, hilo lazima niliweke sawa. Dulla Makabila tunafahamu sisi, yeye ni mpenzi na shabiki wa Simba wa muda mrefu, isipokuwa sasa hivi kila kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kila msanii ambaye amekwama kwenye mziki huwa anajaribu na yeye aangalie anaweza akachomoka vipi, kulingana kwamba kama yeye kiki yake haipo ya mziki, na lazima atafute kitu mbadala cha kupeleka nyimbo zake, umeelewa? Kwa hiyo sisi tumeshazoea. Unajua kuna watu wanashindwa kuelewa kuhama timu. Kwanza mimi naamini hakuna mtu anayeweza kuhama timu yake ambayo anaipenda. Kama wewe ni shabiki wa Yanga, huwezi kutoka Yanga kwenda Simba, na kama shabiki wa Simba huwezi kutoka Simba kwenda Yanga, kwa sababu yale ni mapenzi ambayo tunayapata by nature, umenielewa? Sasa leo hii ukimsikia mtu anasema kwamba nimehama kutoka timu fulani kutoka kwenda timu nyingine, tunamchunguza mara mbili mara tatu. Sasa mimi niwaambie kitu kimoja, kitu ambacho mimi nimekifuatilia na nimekichunguza. Nimefuatilia vizuri ile interview. Kwanza Dulla hakupangwa kwenye kuzungumza, umenielewa eh? Labda wao walipanga kwamba twende pale tutakupa jezi tu utaivaa na nini, watu watashangilia, basi ionekane umehama. Lakini mwisho wa siku aliulizwa pale swali kwamba nini kilichokupelekea ukatoka Yanga kwenda Simba? Akasema unajua, mimi bwana muda mrefu nilikuwa Simba, umeona eh? Tangu mtoto niko Simba, lakini baba yangu ndo alikuwa ananunulia jezi za Yanga na kunivalisha na nini. Kwa kumbe hapo kwa mtu mwenye akili timamu atagundua kuwa mapenzi ya Dulla Makabila yalikuwa yapo Simba, isipokuwa baba yake alikuwa anamnunulia jezi za Yanga, ndipo labda yeye akajiona ni Yanga, lakini mapenzi yake yako Simba. Sasa kwa hiyo ina maana, kwa hiyo tatizo lilikuwa ni jezi, sio upenzi. Maana upenzi tayari wewe ushasema mwenyewe ulikuwa Simba. Kwa hiyo kama ni tatizo ni jezi, ni sawa kumtafuta Haji Manara na kumnunulia jezi. Hiyo ni sana hivyo, mbona angesema hata sisi tungemnunulia jezi? Kama ilikuwa tatizo ni kununuliwa jezi. Kwa hiyo hii ni tamaa. Sasa sisi tumwambie kitu kimoja. Unajua mimi nimefuatilia mziki wake, baada ya hili tukio nikaanza kufuatilia mziki wake, nikagundua kwamba Dulla ana shida. Kwa sababu kuna nyimbo yake moja aliitoa, ameimba nimegaili kufa. Umenielewa eh? Akawa anamtesti Mungu. Lakini ya pili akaitoa tena nyingine, anakuambia natamani angekuwa demu. Anatamani angekuwa demu. Fuatilieni hizo nyimbo zake. Sasa unajaribu kujiuliza, it's okay, tunaamini kwamba mziki ni sanaa na sanaa ni uwasilishaji wa fikra za msanii kwenye jamii husika. Anaitumia sanaa yake kwa njia ya mziki. Sasa wewe tunataka tujiulize katika jamii yetu ya Kitanzania, kuna mzazi yoyote ambaye anatamani mtoto wake wa kiume awe demu? Je, ile ni nyimbo ambayo wewe unaweza ukakaa na mwanao mkaisikiliza mnajifunza nini? Kwa hiyo unajaribu kujiona huyu ni aina gani ya mwanamuziki ambaye anatoka kwenye uhalisia wa kazi iliyomtambulisha, sasa anaingia kwenye mambo ambayo hayamuhusu, anaingilia kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu. Je, tumuulize Dulla Makabila au mwenzetu ana jinsia mbili? Tujue, huenda labda ana jinsia A na jinsia B. Umeona eh? Sasa akaona huku Yanga sisi hatutaki hayo mambo yake, ndio kakimbilia kule ambapo anataka hizo jinsia aende. Sisi tunashukuru kama ameondoka, yeye amesema kwamba amejitambulisha kule, sawa. Sisi brother, hakuna msanii hata mmoja anayependa Yanga anayejichubua. Hilo ni kuhakikishie.
Kwamba
Hakuna msanii hata mmoja mwenye mapenzi ya dhati na Yanga akawa anajichubua. Sasa yeye yule, nendeni mkamchunguze vizuri. Wakati anaanza mziki mimi namfahamu, na sasa hivi alivyo namfahamu. Nendeni mkafuatilie, kama sio mzee wa kitaulo uje.
Kwa unamaanisha Dulla anajichubua?
Ni mzee wa kitaulo. Wewe fuatilia, namfahamu vizuri. Ameanza mziki na ule wimbo wake mmoja nilikuwa siuelewi, amekuja mpaka sasa hivi anatamani kuwa demu, nyimbo yake aliyoitoa. Sasa mfuatilieni, rangi yake ndo ile, na kama sio hiyo muulizeni anatumia nini kumtakatisha, ndo utagundua kwamba anatumia kitaulo.
Kwa hilo ni tatizo.
Sasa sisi kama mashabiki wa Yanga hatuwezi kukubali msanii ambaye anaishabikia timu yetu na kuipenda awe mzee wa kutumia kitaulo, haiwezekani. Wewe Dulla Makabila, nenda huko huko kwa Simba unakotumia kitaulo. Huko sasa ulipoenda ndo sehemu sahihi.
Kwa watumia vitaulo wenzio, ila kwetu huku sisi hatuwezi kukubali kuwa na msanii wa aina hiyo. Wewe nenda.
Okay. Mimi nataka tuzungumzie kitu kimoja. Tuje kwenye upande wa branding.
Yeah.
Inakaje kwa upande wa Yanga mtu kuhama? Ni msanii of course watu wanamfahamu. Leo vijana ambao pia wanataka kuingia Yanga wanaisikia kwenye media Dulla kahama na katoa sababu zake kutokana na Yanga kutokufanya vizuri. Tuzungumzie kwa upande wa branding. Wewe nahisi ni mtu wa media pia unaelewa mambo ya branding.
Sio tu media, nimesoma mpaka somo lenyewe la branding. Nalielewa vizuri. Iko hivi, kuhama sio issue kama nilivyosema hapo awali. Lakini kadri sasa unavyozidi kuongea matamshi yako ndio anaweza akapelekea shida zaidi, kwa sababu kuna watu wameumia, kuna watu wametumia muda wao, kuna watu wametumia gharama kuhakikisha kwamba brandi ya Yanga inasimama hapo ilipo. Sasa ukitokea we mtu mmoja unataka kuifubaza brandi ya Yanga kwa maneno yako machafu, hapo lazima ujitafakari. Umeelewa? Kwa hiyo Dulla anaweza kawa anaingia kwenye mtego ambao haujui, na anayemponza ni Manara. Kwa awe makini, wanayanga wanafuatilia, na hii ni waombe hata viongozi wetu pia waangalie katika haya matamshi anayotoa, hamna sehemu ambayo yanaenda against na branding, kuitetea kwa maana kupromote, kumaintain sawa ile brand ya Yanga na kuipromote. Je, yeye sio sehemu ya kuifanyaje kuifubaza brand ya Yanga kwa maneno anayoyasema. Kwa hiyo mimi ni mshauri tu Dulla kwamba kuhama sio shida, kama amehama kama hajahama, alikuwa huko huko anajua mwenyewe, lakini achunge mdomo wake, maneno anayoyazungumza yanaweza yakamponza, kwa sababu unaenda unataka kuchafua brandi ya klabu. Sasa pale ndipo unapoenda kukutana na mkono wa biashara. Ndio utakapojua kuchafua brandi ya mtu unatakiwa nini kikukute zaidi. Lakini ni washauri wasanii. Unajua sasa hivi wamehama kwenye kazi wanaoifanya, wameingia kwenye kazi za mipasho, sawa eh? Unajua mziki unalipa. Wapo watu ambao wanafanya mziki wao vizuri tu, umenielewa eh? Nao wanapata faida, nyimbo zao zinakwenda, lakini hii kuingia kwenye mpira na kutumia kama mpira kiki au kuingia kwenye mambo mengine kujidhalilisha, hiki si kitu kizuri, kwa sababu mwisho wa siku kuna leo na kesho. Fikiria biashara yako. Hebu imagine leo hii unaisema vibaya Yanga na wewe ni msanii, alafu kesho unatoa mziki, unategemea hawa hawa wanaosikiliza mziki either wa Yanga au wa Simba ndio wasupport kazi zako. Je, unategemea wale watafurahishwa? Uone kwamba unaanza kupunguza baadhi ya watu ambao wangeweza kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo unajaribia wewe mwenyewe pasipo kujua. Unataka kiki ya muda mfupi, unataka utrend YouTube, sawa, utrend sio Instagram, lakini mwisho wa siku upati chochote. Umeelewa sio? Yeah. Kuna watu huko wanapiga pesa. Of course toa nyimbo watu waende wakaview upate hela kwa kupitia YouTube. Lakini sio unatoa nyimbo una trend then what? Unabaki una kitu. Ndio hao baadaye wanaanza kutulalamikia, oh mimi naumwa, sio anatumia madawa na nini, anakuwa na stress. Ni kwa sababu hapa akiwa anaanza, akiwa mdogo, akiwa mbichi ndo anaanza sanaa yake, anaingia kwenye mambo ambayo hayamhusu. Anatakiwa astiki kwenye kazi iliyomtambulisha. Umeelewa sio? Sijui nini aliimba nyimbo nzuri, sijui nini na wale wa kesho, asimamie kule, sio huku. Sio natamani kuwa mwanamke, sio natamani nini. Wewe ukitamani kuwa mwanamke, sisi wanaume, kama unatamani kuwa mwanamke kama nyimbo alivyoimba ile, basi sisi wanaume tupo.
Okay, tumalizie kitu kimoja. Unahisi mashabiki wa Yanga wanaipokeaje hili la mwisho, kwa sababu pia hali ya hewa?
Mashabiki wa Yanga hawana stress, hawana chochote. Wamemwona kama tu ni wamekutana watu fulani ambao wametengeneza jambo lao la kijinga, wanawapelekea wajinga wenzao. Sisi kama Yanga haliwezi kutustua. Kwa hiyo mimi naona wana Yanga wanaendelea shughuli zao tu, wanajiandaa na mechi ya Namungo, umeelewa si? Hawana time naye kwa sababu haliwahusu. Ni watu wa Simba wamekusanyana wawili, yeye na mwenzake Manara, wamepanga tukafanye hiki, tukaongee hiki, nitakukabidhi jezi. Hawakumpanga jinsi ya kuongea, jamaa kaja kaongea katoboa siri kwamba kumbe ni uongo. Sawa. Kwa hiyo sasa sisi haituhusu, sisi tunaangalia na timu yetu.
Okay. Okay, wewe una lolote la kumwambia Manara?
Nimwambie tu Haji Manara angestiki kwenye mambo ya mpira. Huku anakoelekea sasa, anaweza kaitwa sasa Manara Lokole ikawa shida. Stiki kwenye mpira my brother, kwa sababu mwisho wa siku leo kutambulisha ni mpira. Zungumzia mpira, umeelewa? Timu yenu kuna mechi inakuja ya tarehe 8, sawa bwana, ambapo na Yanga ambapo watakiwa wakae sawa, lazima tuwashone, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku yeye anaweza akawa anahangaika na kina Dulla Makabila huku, sisi tunajiandaa na dabi ya tarehe 8. Sasa baadaye Tusije tena tukalaumiana.
Okay, hiyo ni faida kwenu, lakini pia tumalizie kitu kimoja. Huenda wewe ni una nguvu pia kwenye mitandao.
Naam.
Huenda pia Dulla pia alisikia, aliona interview yako ya kuisifia Simba, akaona pia wewe mwenyewe inawezekana kuna watu umewafuta kule.
Yeah.
Kwa nini uliamua labda kufanya hivyo?
Ah, no, mimi habari hizo kwanza sitaki tena kuzizungumzia. Niwaambie tu wana Yanga kwamba timu yetu sisi tulikuwa tunataka wachezaji wajitume, na sasa hivi tunaona kweli wachezaji wanapambana, hivi ndivyo tunavyotaka, na ninaamini kama hali itaendelea hivi hivi basi mambo yanaweza kabadilika. Tarehe 8 anaweza akafa mtu.
Tarehe 8 atakufa mtu eh?
Lakini Simba ni timu ya kawaida.
Eh.
Timu ya kawaida sana. Ya kawaida.
Leo imekuwa kawaida tena.
Ya kawaida sana.
Haikutishi.
Hainitishi. Nimeshagundua kuna vitu fulani fulani pale. Havinitishi.
Havikutishi sasa hivi.
Havinitishi. Tarehe 8 tutae tarehe 8 tu.
Sawa mzee Kindoki, naamini tutakutana tutapiga story zaidi. Ilikuwa ni hii issue kwanza ya Dulla Makabila. Of course huyu anafahamika sana ni mzee Kindoki, ni shabiki mmoja wa Yanga. Ukienda kuangalia game huwaga anatembea na PlayStation yake. Hivi kwa nini huwaga anatembea na ile?
Ile PlayStation ilikuwa madhubuti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba namzuia Simba asipate matokeo, lakini vile vile naisaidia klabu yangu kupata matokeo. Mimi ndo najua nini huwa nakifanya, lakini sasa kwa hizi siku mbili tatu ilikuwa imekosa ku update kwa sababu lazima uiupdate ile ngoma ili uchezeshe vizuri, lakini inarudi tarehe 8 inaweza kaanza kazi.
Ilifeli.
Sasa kwamba ilifeli. Hivi vitu vya teknolojia lazima uupdate software na nini. Kwa hiyo mwisho wa siku atulie. Watu tunaloa, unajua eh? Tunaloa.
Okay.
Twende kwenye gari au tuingie kwenye gari?
Tuingie kwenye gari tumalizie mwana interview.
Njoo, njoo.
Njoo njoo njoo, njoo usijali. Okay, teknolojia inaharibu mambo.
Sisi tunachomwambia ndugu yetu Makabila hastiki kwenye mpira, hastiki kwenye mziki. Huko anakoenda sipo, kwa sababu mwisho wa siku mbona Singeli ni mziki ambao umejipambanua, ni mziki wa staili ya aina yake.
Na mzuri.
Mbona mzee wa Bwax, nitolee mfano mzee wa Bwax, gari yangu iko hapo. Mzee wa Bwax anatoa nyimbo nzuri, umeelewa? Mpaka wewe mwenyewe ukikaa unasema da, huyu jamaa alikuwa amefikiria nini?
Nasikia kuna wasanii wengine 12 wanaenda.
Hakuna msanii anaweza akaondoka. Ukiona msanii anaondoka, ndio huyo. Ukiona msanii anaondoka Yanga, ndio hao tunaosema wanatumia kitaulo. Umeelewa sio? Wanatumia kitaulo.
Kitaulo.
Lakini
Njoo njoo mwilike vizuri hapa. Inaonekana?
haiwezekani, umeona? Haiwezekani msanii mwenye akili timamu, ambaye anajua kabisa mimi kazi yangu ni kuwasilisha, sawa, fikra zangu kwenda kwenye jamii, alafu nikahama kwenye ile ninachokifanya, nikahamia kwenye masuala ya mpira, alafu huku sasa nikaanza kutafuta kiki. Huku kwenye mpira hakuna kiki. Kwanza hiyo Dulla atakiwa ajue. Huku makavu live ujue, tunachanana live. Umezingua unaambiwa. Umeona wachezaji wanaambiwa bwana wewe umezingua, hapo umefanya hivi. Kwa hiyo na yeye tunamwambia hakuna msanii anayeweza kaondoka Yanga kama kweli ana mapenzi ya dhati. Labda awe anatumia kitaulo kama mwenzie huyo. Unaona? Wakina Mzee wa Bwax wapo, wakina Juma Nature wapo, tunawajua kwamba hawa ni Yanga kindakindaki, wakina Madii wapo wengi, Wakina Alikiba wapo wengi, wakina Konde Boy, umeona?
Na Madii na Alikiba.
Wapo wengi ambao hawawezi kuhama Yanga hata kidogo, kwa sababu mpira hawaigizi. Lakini hawa wasanii waliokuja sasa hivi hawa wadogo wadogo hawa wanaamini akitrend anataka azungumziwe kama hivi meta interview tumzungumzie, ndio wanavyotaka. Sasa sisi tunawaambia sisi hatutamzungumzia kama anavyotaka yeye. Sisi tutamchana kwa sababu tunajua mambo mengi kuhusu yeye. Hakuwa vile. Hakuwa vile, alikuwa mweusi kama mimi tu, lakini ghafla binvu tunaona ameanza kuwa mweupe. Sababu hela hana, tunajua katakata na nini. Sasa waache kutumia vipodozi.
Okay. Sasa nani? Uliandika ile caption yako kama kuna habari fulani ukaandika kwenye Instagram yako baada ya Dulla kutangaza anahamia Simba.
Okay.
Reaction kwa nini uliichukua ya hivyo? Uliumia? Na kwa nini kama uliumia ni kwa nini?
No, mimi sikuumia, lakini niliona ujinga ukiuvumilia sana. Unajua ukweli, uongo ukiuacha utawale unaweza ukabadilika ukawa ukweli. Umenielewa? Sasa mimi nilishagundua kwamba inawezekana kuna mtu yuko huko hajui chochote kinachoendelea, afu akasikia tu kwamba shabiki fulani kahama, yeye inaweza ikamuumiza kwa sababu anakuwa hajui.
Na yeye anaweza kahama.
Na hawezi kuhama, shabiki wa kweli hawezi kuhama timu, umeelewa? Lakini mtu kama yule anapofanya vile afu ukagundua kwamba huu ni mchezo, watu wamecheza tu, wauni fulani wamekaa, wamepanga wafanye kitu fulani ili kitrendi kiwaumize baadhi ya watu. Mimi kazi yangu ndio hiyo, ku protect, ku maintain na ku promote brand ya Yanga. Kwa hiyo nikiona kuna viashiria vya kuifubaza brand ya Yanga siwezi kukubali, lazima tutakuja tutaongea, kwa sababu ukweli tunakuwa tunaujua. Kwa hiyo ni wauni tu walikusanyika.
Okay.
Kwa hiyo mtu wa Yanga hawezi kuumia, otherwise awe hana taarifa sahihi. Sasa taarifa sahihi ndio hii, sisi tunamwambia kwamba ule ni uhuni, Ni uzushi. Yule hakuwa Yanga, alikuwa ni shabiki wa Simba ambaye hakuwahi kujipambanua mapenzi yake, sawa. Lakini sasa hivi imefika wakati wanataka kutengeneza ile kuaminisha watu kwamba wao ndio bora kwenye kila kitu, ndio maana unaona itengeneze kwamba kuna watu wanahama, lakini yule si kwamba shabiki wa Yanga anayehama, yule ni mpaka kitaulo na aendelee kupaka kitaulo na hao Simba wenzie. Sisi huku Yanga hakuna msanii anaweza akaondoka huko, otherwise hao anapiga kitaulo.
Okay, sawa. Of course uligusia kidogo mechi ya tarehe 8. Mimi nataka moja ya kauli yako ambao of course huwa nafuatilia zile interview zako za uwanjani kutoka pale, moja ya ahadi ambayo mlitoa kama mashabiki wa Yanga na watu na ile gang yako ile ni kwamba mwaka huu Yanga ni bingwa. Hii mpaka sasa hivi ukweli ushaujua au bado tunaendelea kupambana pale pale, si ni mabingwa?
Kwenye ubingwa sio?
Yeah.
Unajua ubingwa ni race. Bingwa anapatikana dakika za mwisho, mechi za mwisho. Kwa sasa hivi bado tuna nafasi ya kusimamia hiki tunachokiamini kwamba Yanga msimu huu lazima atakuwa bingwa. Tunasimamia kile tunachokiamini kutokana kwamba mechi bado zipo nyingi. Umeelewa eh? Ni mwiko kukata tamaa sasa hivi kwa sababu utajiuliza kwamba huyu anakata tamaa, mbona mechi bado ziko nyingi? Kwa sasa hivi tuna haki ya kusema hivyo. Ila baadaye huko mwishoni ndo tutajua, kwa sababu ili Yanga awe bingwa atakiwa kwanza asifungwe mechi zilizobaki. Atakiwa ashinde zote au labda kama akitoa labda visale sale kidogo, lakini asifungwe. Na vingine, na vile vile mpinzani wake ambaye ni Simba naye atakiwa apoteze. Kwa hivyo ni vitu kwenye mpira vinawezekana. Ndio maana tukawa tunasema lolote linawezekana.
Na mechi ya kwanza anaanza kupoteza tarehe ngapi?
Simba obviously anacheza na Mtibwa Kagera Sugar.
Kagera.
Hiyo anaweza atatoa sare hiyo, alafu baadaye atakuja kukutana na Yanga, hiyo lazima afe.
Una roho mbaya wewe.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaona hapo tunarudi sasa katika ile momentum yetu ya kuchukua ubingwa.
Tunaenda klabu bingwa msimu ujao. Kwa kikosi cha Yanga na unavyokiona kinavyo struggle nyumbani, wewe maoni yako ni yapi? Unahisi tutafanya vizuri kama wapinzani wanavyofanya kweli?
Kwanza kufanya vizuri kwenye klabu bingwa sio tu kwa wachezaji peke yao. Kuna vitu vingi vinakuwa nyuma yake, umeelewa eh? Kwa hiyo sisi ili tuweze kufanya vizuri klabu bingwa msimu ujao, kwa maana lazima tufanye mabadiliko ya kikosi chetu, tukiboreshe, tuangalie wapi kuna mapungufu tuongeze. Na sasa hivi mapungufu yako wazi tu, upande wa mbele wa ushambuliaji una mapungufu kwa sababu tunakosa magoli mengi. Yanga kama ingekuwa ina convert zile nafasi tulizokuwa tunazipata kuwa magoli, sasa hivi tungekuwa na magoli mengi sana. Sidhani kama kuna mechi yote tungekuwa tumefungwa. Sababu kwenye kila mechi tunayotoa sare unaweza kukuta tumepata nafasi za kufunga tatu tumekosa, umeona, au nne au tano. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga inahitaji kupata watu ambao wanaweza kubadilisha nafasi hata moja kuwa goli. Kwa hiyo itaenda kufanya mabadiliko hayo, naamini watayafanyia kazi na msimu ujao tutakuwa vizuri zaidi na klabu bingwa tutatisha zaidi. Wataleta wachezaji ambao watakuwa na uwezo wa kuendana na mazingira ya ligi yetu. Sababu ligi yetu unajua ina viwanja tofauti tofauti, lakini vile vile ina utamaduni wetu. Sasa ule utamaduni ule wa kwetu sisi ndio tulete wachezaji ambao wataendana na ile falsafa na tamaduni za ligi yetu. Si kila mchezaji mzuri anaweza kucheza kwenye ligi yetu.
Okay, sawa. Naomba nimalizie kwa hili. Manji na nafasi Yanga.
Sio tu Manji, mwekezaji yoyote bado ana nafasi Yanga. Yanga kama tutaamua kuibadili timu yetu kwenda kwenye mfumo wa uwekezaji, mwekezaji yoyote anakaribishwa aje kuwekeza Yanga. Na Manji ni miongoni mwa watu ambao walishawahi kupita Yanga na wamefanya ya kwao, sawa, na kihistoria tunaendelea kumkumbuka, sawa. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa akisema anakuja, hakuna mtu ambaye alimfukuza. Kwa hiyo akija lazima tutamkaribisha kwa sababu tunaamini akiwepo Manji, akiwepo na mtu mwingine, Yanga inaendelea kuwa strong zaidi. Umeelewa sio? Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga inahitaji wawekezaji wa aina yoyote, aje Manji, aje Dangote, umeelewa? Aje awepo GSM, wakikusanyika watatu, mbona Mohamed Dewji anaweza akatema ndoano?
Okay, sawa. Mimi naomba tumalize hapo.
Yes.
Tumalize hapo tukufanyie kazi haya kwanza.
Sawa.
Shukrani.